Yes, kama kawa, welcome again. Hapa ni RodLine na tunaendelea pale tulipoishia. Sasa hivi tunaanzia kwenye upande wa scenes pamoja na resources. Ngoja nitoe mfano kidogo. Umeshaangalia kwamba kama YouTube, kama Azam kwa mfano, wana live stream mpira, alafu kuna matangazo unaona yanapita. Yaani matangazo yanapita na mpira unaendelea. Sasa hayo matangazo yanakuwa yameshatengenezwa kama scenes, kama resources ambazo wewe unachofanya ni kubonyeza tu inaonekana online. Kwa sasa kama hujatengeneza hivyo vitu, ina maana inabidi uanze kuvitafuta huku na huku, which is utapoteza time. So mfano mwingine ni kwamba ushaangalia kama mtu anafanya streaming lakini anakuwa ameseti kamera zaidi ya moja, yani kamera 1, kamera 2, kamera 3. Kwa anaweza kawa na switch at this time aonyeshe kamera 1, labda inaonyesha wachezaji, kamera 2 ionyeshe uwanjani, kamera 3 ionyeshe mashabiki, kamera 1 anakuwa na alternate hivyo kama kwenye mpira. So you can also do that with OBS Studio, okay? Yeah. Sasa ambacho kinatokea ni kwamba kwenye scene hapa kuna hii default scene ambayo inakuwepo hapa. Kwa mfano nikiklik hapa kwenye default scene hapa, scene ya kwanza kuna hii sehemu ya resource. Kwa resource scene 1 resource. Sasa hizi scene sometimes zinachanganya majina. Ukiona kuna wakati mtu ana live stream ana scene zaidi ya 10. Kwa hiyo tunazipa majina. Labda scene, sema hii scene 1. Labda tuseme scene 1 hii hapa. Scene 1 tunaipa resource. Sasa hapa kwenye resources ukibonyeza hiki kilama cha kujumlisha kinakuletea options kibao kwamba wewe unataka u live stream nini. Okay? Yeah. Sasa kumbuka kipindi kile tumeinstall OBS Studio tulipata hii frame, nikawa nimechagua Full HD ambayo ni 1980 kwa 1080. Sasa hii itajiscale yenyewe automatic na tutapata kitu kama hiki hapa. Ndio maana unaona screen iko hivi. Kwa sasa hatuna kitu chochote, ndio maana unaona screen iko black. So tukisema tuingie live tu pia tutaingia live na screen ambayo iko black. So ukisha select scene 1 unakuja unabonyeza hapa plus, then unachagua hizi ndio resources za kustream. Sasa tuseme kwa upande wetu sisi labda tuseme tuna live stream, kwa mfano tuseme tuna live stream, let's say nina live stream ninatengeneza website, okay? Nina live stream ninafundisha jinsi ya ku live stream. Sasa nataka nikiwa na live stream watu walioko YouTube pia waweze kuona kompyuta yangu. Kwa mfano hapo naweza nikatumia hii display capture ambayo itasema display capture yes. So itachagua screen yangu, umeona? Na hapa screen yangu inaonyesha kwamba monitor yake ni hiyo hapo 1300 hiyo, sawa, hakuna shida. Then nita click hivi. Sasa hii scene 1 inaonyesha my computer. Kwa hiyo ina maana nikipunguza hata hivi, umeona, nikipunguza hata hivi utaona kinachoonekana hapa, hata huku inaonekana. So nitakachokuwa nafanya pia hapa kinakuwa recorded, lakini kishakuwa recorded hapa OBS Studio inachofanya inapeleka tena hiki kitu ambacho tutakiona kwenye hii red hiki ndio inapeleka YouTube. Umeona? Kwa hata nikija nikimigrate hivi nikaja hapa hivi then tukaja tukacheck kwenye hii OBS Studio utaona pia hii course inaonekana. Kwa whatever inaonekana hapa, hiki ambacho unakiona hapa kwenye hii red basi ndio kitakuwa kinaenda YouTube. Kwa ina maana nikiwa na live stream mimi ninakuwa na uwezo wa kufanya hivi. Kwa hiyo nikifanya hivi nitakachokuwa nafanya hapa kinakuwa captured na OBS Studio hapa. OBS Studio inakuja na kicapture, then ikisha kicapture inakipeleka YouTube kama kilivyo. Kwa hiyo ni scene ya kwanza, una set resource 1. Labda nije niseme scene ya pili hii itaonyesha tangazo. Inataka nikiclick scene 2 ionyeshe tangazo. Labda hilo tangazo litakuwa ni la picha. Kwa mfano nije kwenye image, nimechagua image au video, ngoja tutachagua hata video. Okay? So nichague tangazo la pili, tuseme hii ni tangazo ambalo tutataka mtu tukiklik hapo alione. Kwa mfano hili ndo nataka hii ndo ionekane. Nikiklik scene 2 hii ionekane. So unaweza kuwa umeshazi scale kawaida zionekane vizuri. Kwa hiyo nimeselect scene 2 itakuwa ni image. Then niseme scene 3. Scene 3 nikichagua scene 3 nitakuja nitaklik hapa plus, niseme bana hii scene 3 hii inabidi iwe video. Okay? Inabidi iwe video. Kwa hiyo niseme hii itabidi iwe media source, media source hapa. Nitachagua local file. Local file tuseme labda hii video ya wanyama kwa mfano. Okay?
Kwa tumeweka hivyo, tuseme loop, tukiweka loop ni kwamba itakuwa inakaa inajirudia, then speed ibaki hivyo hivyo, auto range full, then tuweke hivi. Kwa scene 3 pia itakuwa inaonyesha hii watu wanapanda mlima kwa mfano. Umeona? Yes, kwa hiyo naweza nika maximize kidogo hii video just like this. Umeona? Yep. Kwa hiyo hii ni scene 3. Tuseme scene 4. Tuseme scene 4 hii itakuwa ni kwa ajili ya tuseme nini kwa mfano? What do you suggest? Tuseme hata kamera, kama video capture device, kama una kamera unaweza ukalink hapa. Yeah, bahati mbaya kamera yangu nimeizima. Yes, what's up, you see? Kamera yangu nimeizima. Yep. So kama ni kamera unaweza ukaweka kamera pia hapo inachukua. So for me, sitaweka kamera because I'm just at home na record video. I don't want you to see me. So tuseme hii video ya 5 tuweke browser. Browser select okay, then tuchague browser tunataka tuone nini. Kwenye browser hapa tunataka nataka muone RodLine Academy, okay? So nataka mimi nikifungua hii browser ije rodlinetz.com. Okay. Yes, na screen itakuwa ni 1920. Nataka niweke full HD kwa 1024. Okay, yep. Yes, so let's check it and just like this. So itakuwa iko design kama hii. I don't know kwa nini ina take time ku respond. Yes, imekuja. Kwa hiyo niliweka link, inajua kabisa kwamba hii ndo RodLine. Kwa hiyo itaenda itafetch taarifa za RodLine, itazileta hapa. Umeona? Yeah, sasa hapa nadhani mmeshaanza kunipata. Sasa unaweza ukatengeneza hata scene ya 5, scene 5, ukaweka kila kitu unachokitaka. Sasa tuseme scene 5, hapa tuweke what should we add? Zipo resources kibao hapa. Tuseme nini tuweke? Hata unaweza kaandika hata ya maneno. Labda tuseme color source, I don't need that one. Game capture kama una run ma game. Slide show labda tuseme slide show. Labda hii slide show pia ni matangazo ambayo tunataka yaonekane. Labda hapa naweza nikaja hapa add files, tukaja tukachagua slide show. Mfano nichague hiyo picha, then nichague labda matangazo ya hizi nani. Yep, kwa mfano matangazo ya hizi plugin zangu za kwenye RodLine shop, then tuchukue hizo afu hii tuitoe, then tuseme hizi hapa ndo slide ambazo nataka zionekane. So nikiweka hivi, tukaja tukaifanya setting ikakaa hivi, ikakaa center, ina maana haya ni matangazo ambayo nataka pale yawe yanapita design kama hii. So unfortunately size yake ni kubwa sana, kwa hiyo naweza nikapunguza yakaja yakaendana na hii box hivi. Umeona? Yes, sasa umeona hizi ni slide show. Sasa hii slide show bahati mbaya iko squared, inabidi tupate ambayo inajaa hapa. Okay? Yes. Sasa nikisha seti hivi, ina maana ninakuwa na scene 5. Sasa scene 5, scene ya kwanza itakuwa ni hii hapa ambayo nakuwa naonyesha vitu vinaendaje. Then scene ya pili itakuwa nikibonyeza hapa inakuja picha hii. Scene ya tatu inaonyesha hii video. Umeona? Scene ya nne inaonyesha hii hapa ambayo ni website yangu, umeona? Lakini scene ya tano itaonyesha hii slide show. Sasa ukisha seti scene zako fresh kama hivi tulivyo set pamoja, hapa sasa unakuwa na uwezo wa kuingia online. Okay? Kwa hiyo unaweza kuongeza hata scene ya sita pia, ni wewe tu. Hizi ukisha set scene zako vizuri kabla ya kufanya live streaming, pia kama una matangazo ya wadhamini vitu kama hivyo, unakuwa umeshayaweka hapa yote. Umeona? Sasa unaweza ukachagua hapa scenes, umeona, unaweza karudia kwamba scene, kwamba hiyo scene ya sita uweke scene ngapi. Kwa kuna vitu kibao hapa ambavyo wewe utaamua pia kulingana na the way unataka kwamba at this time nionyeshe nini. Okay? Yep. Unaweza kusema hata uweke na microphone, umeona? Yes, kwa unaweza kuweka na microphone hapo ambayo ni hii, lakini nadhani hiyo haionyeshi kule kwenye YouTube. So tuseme scene, twende na hizi scene 5. Nadhani huu mfano mzuri umesha, kila mtu ameuelewa. Umeona? Yes, hii ilikuwa scene ina nini? Hii scene 6 haipo hii. Sijawekea kitu, kwa hiyo ngoja tuitoe. Yep, tubakize scene 5. Umeona? Hivi. So nitaingia YouTube alafu tutakuja tutacheki hii. Sasa hii scene ya hii scene ya tatu hii Video resource yake nitaibadilisha kwa sababu isije ikawa na copyright, tukapewa copyright strike. So ngoja niingie kwenye RodLine tutafute video ambazo ni za kwangu. Yep, isije tukapata copyright na bahati mbaya my YouTube channel ikawa imefutwa, vitu kama hivyo. Yes, so I respect the terms and conditions za Google. Yep. So tuseme which one? Let's say hata huyu jamaa. Yeah, kwenye video I need to show this man. This man. Yes, this man ambaye anaelezea kuhusiana na domain pamoja na hosting. So I need that video to be seen whenever tutakuwa tunadili na nani. Yes, but kwa iko tu wide, kwa tuipunguze. Yep. So nataka tukifika sehemu ya video, hii video ndio iplay kwa upande wa YouTube. Lakini bahati mbaya hii background haitafiti hii video kwa sababu hii video ipo nani? Ipo wanahitaji hii. So kama iko hivi afu hapa kuna space, unaweza ukaja kwenye hii scene 3 pia tuka add new scene hapa ambayo hii tutasema tuje labda hapa tuweke tena video ambayo naweza nikasema media source, then nataka niweke media source mbili ili size ya hiyo iweze kuwa covered. For example hapa nitakuja nita click hii hapa ambayo inaelezea kuhusiana na hosting. Umeona? Yes, so tuta click open, tutapata hii hapo ambayo sasa hii nataka ikae hapa. Yes, I hope now guys you get me. Umeona, hii nataka ikae hapa. Sasa hii itabidi ipungue kidogo ili hii ionekane fresh. Yep, iko wapi? Hii sawa. Then tunachagua hii. Okay. Where is this one? Okay. I think imepotea kidogo. Ngoja nirudishe. So nita click hapa. Tukuja media source, media source 2. Yep. Kuzipa majina ni nzuri kwa sababu umeona scene sasa hivi tuna scene zaidi ya 5. Kwa hiyo kama tuna scene zaidi ya 5 pia kujichanganya pia inaweza ikawa rahisi zaidi. Kwa hiyo tuje tuseme hili ni tangazo la hosting, hili tangazo litakaa hapa. Yes. What? What? Wow, yeah. Iko available. Umeona? Yeah, kumbe iko fresh. Umeona? Hapa hivi. Ili huyu jamaa asionekane na apungue huyu jamaa. Yeah. Tuseme hivyo. Sasa hii inagoma hivyo kwa sababu gani? Inabidi tuiloop hapa. Umeona? Video ni fupi kwa hiyo inapotea. Kwa hiyo tukiloop itakuwa ikiisha inaanza upya, ikiisha inaanza upya. Ndio maana ilikuwa inapotea. So nimesha figure out why. Kwa hiyo itakuwa ikiisha inaanza upya, ikiisha inaanza upya. Kwa hiyo kama ni video ambayo ni fupi, hakikisha unaipa looping effect. So umeona kama hapo nimesha seti hapa scene zangu zote 5 ambazo kwenye hii scene ya tatu tumeweka elements mbili, tumeweka hii lakini pia tumeweka hii. Umenipata? Yeah, kama tumeweka hivyo vitu viwili, lakini pia hii hapa, hizi mbili, kama umegundua hizi mbili nilizoweka kwenye media source 2 zina sauti, umeona sauti yake hii, lakini pia na hii ina sauti. Sasa ukiweka live zote zikiwa hivi, ina maana zita make noise ukiwa unaongea. So utafanya hii utazima sauti yake na hii utazima sauti yake. Kwa hiyo zitabaki zile primary audio ambao ni desktop audio pamoja na media source. Okay? Yeah. Sasa hapa scene zetu zimeshakaa vizuri. Kwa hiyo maana tukisema tuingie live, na maana utakachokuwa unafanya ni una switch to 1 2 3, vitu vinakuwa vinaonekana YouTube hivi, 4 then 5. Umeona? Yeah. Kama utakuwa na matangazo na whatever. Yeah. Sasa kama hii pia ya 5, umeona kwamba ina take space kubwa alafu haijajaa hapo. Kwa hiyo tunaweza tukaifanyia maneuver kama tulivyofanyia ile, tuka add new elements, two elements. Ya kwanza element 1 hii, then tukaja hapa kwenye source tuka click hapa, tukasema hapa source 2, labda tuseme that what let's go to add image, just like image au video. Ngoja tu add video, labda kwenye hii side 5 to add a media source file ambayo nita click hapa, then nichague hapa. Umeona? Nichague hapa, labda tuseme which one, from the desktop. Nadhani niko na video hapa.
Yep. So I think now guys you get me. So tutakuja tutachagua video ambayo iko kwenye local send or something like local send. Yep. So hapa, yep, let me check that video. I'm sorry. Nataka tupate video ambayo hata kwa ajili ya kuelezea pia haitakuwa ngumu. So yes, now we got that one. Where is that one? Yes, hii hapa. Yep. So let's use this one. Okay. Yep. I don't know where should I get that video. Na hizi video hazijawa edited anyway. But no problem, we can still use this one. Yep. Sasa hiyo video nitaiweka hapa. Umeona changamoto yake kwanza iko haija, iko nani? Iko hivi, kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukairotate, naona hatuwezi kuirotate. Kwa hiyo hii video haitafai. Kwa hiyo I should get the rid of this one. Sasa tunaweza tukafanya hivi, tukatumia zile video. Kwa mfano nikija nika add element, then nikachagua image source. No. Media source, naweza nikachagua hizi zile source ambazo tunazo tayari. Okay? Naweza nika click add media source, labda tuseme media source 2 hii hapa, ambayo itatuletea ile media source 2 ambayo tayari tulikuwa tumeshaiweka kule. So naweza nikaja hiyo media source 2 na yenyewe tukaiweka hapa. Umeona? Yes, so now I think guys you get my point, okay? So hii naweza ika squeeze hapa, then tukapata na kitu kama hiki. Hii ni video na hiyo ni nani? Hii ni video na hii ni slideshow. Kwa hiyo ukifanya combination ya hizi, au unaweza ukazifanya combination zikawa ndogo ndogo lakini zikaonekana vizuri. Depends on wewe unatakaje. Kwa hiyo you are the administrator na wewe ndo una set, so you are the one to decide unataka zionekaneje. Kwa hiyo unaweza ukafanya muonekano kama huu kwamba huku moja imekuwa kubwa, moja imekuwa ndogo, lakini zimefit just like this. I think iko poa pia hii. Yeah. Sasa tumeshapata hizi scenario mbili, scene zote tumepata hizi nani. Kwa mimi nikiwa na live stream, tukiingia kwenye upande wa live stream, nitakuonyesha kwamba nikiclick scene 1 tutakuwa tunaona screen yetu. Click screen 2 tutakuwa tunaona hiki kitu, hii picha, lakini tukiclick scene 3 tutaona hii element 1 na element 2 tukiwa tunafanya live streaming. Lakini pia tukiclick scene 4 tutaona hii hapa, lakini tukiclick scene 5 pia tutaona hii hapa. Okay? Yes. Sasa let's do it, okay? So tukishamaliza hapa, the next video, nadhani kitu ambacho ni more important kwenye streaming hapa ni kuset hizi scenes. Kama tumesha set hizi scene, the next video sasa tuzungumzie kuhusiana na microphone configurations, then tuta link na YouTube, then tuta go live. So thank you for watching this video. Let's go back to the next video tuone jinsi gani ya kuset microphone kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ukiwa una live stream una uhakika 100% kwamba microphone ipo okay.